Taarifa rasmi ya Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi kuhusu sikukuu ya Eid al-Fitr. Ndugu wananchi, kama tunavyojua, kila baada ya kumaliza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, tunakuwa na sherehe ya sikukuu ya Eid al-Fitr, ambapo mwaka huu tunatarajia panapo heri majaliwa itakuwa siku ya tarehe 24 au 25 kutokana na kuandama kwa mwezi. Serikali kupitia ofisi ya Mufti imetoa maelekezo kutokana na ugonjwa hili ambalo lipo duniani na hata hapa katika mkoa wetu wa ugonjwa wa corona, ambapo imetoa maagizo yafuatayo kwamba ibada zote za sherehe zaidi zifanyike misikitini, zisifanyike katika maeneo ya wazi, yaani viwanjani. Kwa hivyo wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi wanatakiwa kwenda kusali katika misikiti ibada ya Idi, na baada ya kumaliza ibada hiyo wanatakiwa kutawanyika ili kuepuka mikusanyiko. Serikali vile vile imeagiza kwamba hakutakuwa na baraza la Idi wala hakutakuwa na sherehe zozote ambazo zinatakiwa zitakazofanya mikusanyiko, kama vile sherehe katika viwanja vya kusherehekea watoto, kumbi za starehe na sehemu na katika fukwe. Kwa hivyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi, ili kutekeleza agizo la serikali, tumejipanga, tutakuwa na doria katika sehemu za fukwe pamoja na mitaani ili kuondoa mikusanyiko ya wananchi, watoto na watu wengine ili kujiepusha na janga hilo la maambukizi ya gonjwa la corona. Jeshi la Polisi limejipanga vile vile barabarani kama ilivyo kawaida kwa wananchi wa Zanzibar. Inapofika kipindi cha sikukuu, madereva huwa wengi. Kwa hivyo linawaasa madereva wote kufuata sheria za barabarani, sheria za usalama barabarani, ikiwemo kutotembea kwa mwendo wa kasi, kuendesha gari wakiwa wamelewa, na wengine ile tabia ya kupiga misere, na wale wengine ambao wanakuwa wanapenda kutotii sheria ya kuvaa kofia ngumu, nao hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Aidha, madereva wa gari za abiria tunawaasa kupakia abiria kwa mujibu wa siti zilizomo kwenye magari, yaani level seat, na wale wananchi, na kutopakia abiria kwa njia za hatari. Kwa mfano, kuna gari hizi za wazi hasa keri zimekuwa na tabia ya kupakia watu kupita kiasi. Zile gari sio za abiria, ni gari za kupakia mzigo kidogo, lakini imekuwa sasa ni tabia ya watu kuzifanya za abiria. Kwa hivyo Jeshi la Polisi tumejipanga, tukiona gari za keri au gari za wazi zimepakia watu wengi, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya madereva na wale waliopakiwa. Madereva wanakwenda mwendo kasi, tumejipanga, askari watakaokuwa barabarani watakuwa na kifaa cha kupimia ule mwendo kasi. Kwa hivyo tutakuwa na kamera ile inayopiga picha, kwa hivyo tutaweza kumkamata. Na wale ambao wanakuwa wamelewa, tutakuwa na vipima ulevi njiani. Kwa hivyo tutakuwa tuna vifaa vya kupimia mwendo na vifaa vya kupimia ulevi. Yoyote atakayopatikana amekwenda kinyume, amezidisha mwendo au ana kilevi ambao amepitiliza, basi hatua za kisheria dhidi yake zitachukuliwa. Aidha, watembea kwa miguu nao tunawaasa katika kipindi hichi nao vile vile kufuata sheria za barabarani. Wananchi tunawaomba kutoachia watoto kwenda kupokea mkono wa Idi kama ilivyozoeleka. Kipindi hichi maradhi yamekuwa yapo, japokuwa yamepungua, lakini tusiwaachie watoto kwenda kupokea Idi, ambapo mtoto itabidi atoke nyumbani ende nyumba baada ya nyumba. Huko anakokwenda anaweza akakutana na majanga mbalimbali, ikiwemo ya kukumba hayo maradhi au kukumbana pengine na wahalifu. Na vile vile tunawaasa wazazi wasiwavalishe watoto vitu vya thamani alafu wakawaachia wakatoka peke yao. Jeshi la Polisi litaendelea na doria katika maeneo yote ambayo Tunaamini pengine sherehe hizo zilikuwa zina kawaida ya kufanyika kama sehemu za viwanja vya wazi, fukwe na kwenye na maeneo mbalimbali ili kujikinga na lolote litakaweza kutokezea. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa Mjini Magharibi linawataka watu wote kuwa waangalifu na tunaomba wananchi kuendelea kutupa ushirikiano kwa kutoa taarifa za uhalifu, kwani jukumu la kuzuia uhalifu ni la kila mwananchi. Kipindi cha sikukuu, masuala ya udhalilishaji mara nyingi yanakuwa yanaongezeka, hasa kwa vile wazee huwa watoto wanakuwa wanaachiwa, wengine wanaachiwa na kwenda wenyewe kwenye viwanja vya kusherehekea wakiwa peke yao au na wenzao ambao waliwazidi, lakini sio wakubwa hivyo wakashindwa kuwadhibiti. Lakini tunaamini safari hii kwa kuwa viwanja haviko vile vya kusherehekea, na wito wa serikali, agizo la serikali ni kwa wazee kujitahidi kuwadhibiti watoto majumbani. Kwa hivyo tunaamini hayo yanaweza akaepukika kwa safari hii. Kwa hivyo tunazidi kuwaomba wazazi wahakikishe watoto wanabakia majumbani na sio kuwaachia kwenda sehemu ambazo watakuwa hawajui wameenda wapi, akaja akajitokeza hayo ya kudhalilisha. Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi linawatakia sikukuu njema yenye amani na salama. Asanteni kwa kunisikiliza.